Deni langu la dhambi Yesu amelipa msalabani, nimepata wokovu. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nimepewa wokovu. Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Haleluya, tunamshukuru Mungu tena, ikiwa ni alfajiri nyingine yenye nguvu na yenye ushindi chini ya vilindi vya damu ya Yesu Kristo. Tunamshukuru sana Mungu. Tumelala salama, tumeamshwa salama, ni wenye nguvu, ni wenye afya. Tunamshukuru sana Mungu. Hongera wewe ambaye umeamshwa salama na una afya njema, na hata kama afya yako haiko vizuri, Bwana na akuponye katika jina la Yesu. Ikiwa ni alfajiri nyingine, leo tutakwenda kuomba kukataa ajenda za uharibifu juu yetu. Tutakwenda kukataa ajenda za uharibifu juu yetu. Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 19, neno linasema, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Wakati wote ajenda za uharibifu huwa zinapangwa. Tunapolala usiku zinapangwa, lakini tunapoamka fajiri lazima tuzipangue zilizopangwa, kwa sababu wanakopanga hatupo, wanavyopanga hatuvioni, wamepanga nini hatujui. Kazi yetu ni kupangua katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alfajiri ya leo tunaenda kuomba kwa habari ya kukataa ajenda za uharibifu juu yetu. Haleluya, tusali. Mungu Baba, shujaa wa vita, Mungu jemedari wa vita, asante kwa sababu ya upendo wako. Na kushukuru kwa uzima, uhai, afya njema na matumaini ambayo tena umeachilia siku ya leo kwa neema yako na upendo wako, hata tukaweza tena kuamshwa wazima. Sifa na utukufu narudisha kwako. Tunapoianza siku ambayo umeikusudia Bwana na kuibariki, tunaipokea. Nasi tunajiunganisha na hiyo siku ambayo wewe mwenyewe umeikusudia katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante damu ya Yesu kwa jinsi ambavyo umehusika usiku mzima kutulinda. Asante malaika muliosimama kwenye zamu ya kutulinda usiku mzima. Asante Roho Mtakatifu uliatamia ufahamu wetu, akili zetu, mawazo yetu, hata tukaweza tena kuamshwa salama tukiwa na akili zetu timamu. Sifa, utukufu Baba navirudisha katika madhabahu yako takatifu katika jina la Yesu. Napoianza siku Bwana, nakataa kuongozwa na ajenda za uharibifu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ajenda za uharibifu zilizopangwa usiku bila ya sisi kujua, zimepangwa na wabaya bila sisi kujua, zimepangwa na wachawi bila sisi kujua, zimepangwa na ufalme wa giza, mamlaka, mapepo, majini, vinyamkera, miungu, mizimu bila sisi kujua. Kila ajenda ya uharibifu ninaitangazia siku ya leo, haitakuwa, haitasimamia siku ya leo maisha yangu kwa jina la Yesu. Chochote nitakachokifanya kwa ajili ya leo, chochote tutakachokifanya siku ya leo, ajenda za uharibifu hazitasimamia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopandwa kwenye maisha yetu bila kujua usiku, toka, achia maisha yetu, toka, achia hatima zetu, toka, achia uwezo wetu, toka, achia utendaji wetu, toka, achia ufanisi wetu, toka, achia akili zetu, toka, achia ufahamu wetu, toka, achia maarifa yetu, toka, achia maamuzi yetu kwa jina la Yesu. Toka, achia matarajio yetu kwa jina la Yesu. Kila uharibifu uliotumwa kusimamia maisha yetu, kila uharibifu uliotumwa kusimamia hatima zetu, kila uharibifu uliotumwa kusimamia uwezo wetu wa kufanya kazi kwa siku, kila uharibifu uliotumwa kuachilia utendaji usiokuwa halisi wa maisha yetu, kila uharibifu uliotumwa kushikilia ufanisi wetu, kila uharibifu uliotumwa kushikilia akili zetu, kila uharibifu uliotumwa kuachilia nguvu ya kurudi nyuma, kuwaza vitu ambavyo viko ndani ya malengo ya siku, kila uharibifu ulioachiliwa kwenye maarifa ya utendaji wa kazi, vitu mbalimbali, kila uharibifu ulioachiliwa kwenye maamuzi, toka, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninatangaza siku ya leo, ninatangaza alfajiri ya leo, uharibifu hautasimamia maisha yetu, uharibifu hautasimamia hatima zetu, uharibifu hautasimamia uwezo wetu wa kufanya vitu vikubwa siku ya leo. Toka kwa jina la Yesu. Uharibifu hautasimamia utendaji wetu kwa siku ya leo. Uharibifu hautasimamia ufanisi wetu kwa siku ya leo. Uharibifu hautasimamia akili zetu kwa siku ya leo. Uharibifu hautasimamia ufahamu wetu kwa siku ya leo. Uharibifu hautasimamia maarifa yetu kwa siku ya leo. Uharibifu hautasimamia kwa jina la Yesu matarajio yetu tulionayo siku ya leo, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninapangua ajenda zote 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 kwa idadi yake, zote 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 kwa majina yake, zote zote kwa mipango yake. Kwa jina la Yesu ninapangua hizo ajenda, hazitafanya kazi ndani ya siku, ndani ya siku, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
E Mungu Baba, ninaikabidhi siku ya leo mikononi mwako, ninaiweka wakfu siku ya leo mikononi mwako, kuanzia muda huu wa saa 11 alfajiri mpaka usiku Baba, tunapokwenda kulala, ninakabidhi siku nzima mikononi mwako. Chochote ambacho kitakachofanyika siku ya leo, e Mungu, kiratibiwe na wewe, kiratibiwe na wewe, kiratibiwe na wewe, kiratibiwe na wewe kwa jina la Yesu. Adui hautaratibu chochote, chochote, chochote kwa habari ya maisha yetu, chochote kwa habari ya hatima yetu siku ya leo, chochote kwa habari ya uwezo wetu, chochote kwa habari ya utendaji wetu, chochote kwa habari ya ufanisi wetu, chochote kwa habari ya akili yetu, chochote kwa habari ya ufahamu wetu, chochote kwa habari ya maarifa yetu, chochote kwa habari ya maamuzi yetu, chochote kwa habari ya matarajio yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya uharibifu ninaipangua, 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 ninaipangua. Haitasimamia siku ya leo, masaa yake na chochote tutakachokifanya siku ya leo, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Mungu, tunapoianza siku tena, nakataa kuongozwa na ajenda za mabaya siku ya leo kwa jina la Yesu. Ajenda za mabaya, ajenda za mabaya hautasimamia siku yetu. Toka ajenda za mabaya, toka, achia hatima zetu, achia, toka kwa jina la Yesu. Ajenda za mabaya, achia maisha yetu, achia hatima zetu, achia uwezo wetu, achia utendaji wetu, achia ufanisi wetu, achia akili zetu, achia ufahamu wetu, achia maarifa yetu, achia maamuzi yetu, achia matarajio yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zilizotangazwa kwamba zitasimamia leo, natangaza leo, natangaza kukataa hizo ajenda za kusimamiwa na mabaya kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia nguvu ya mabaya, toka, achia ajenda ya mabaya, toka, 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 achia uwezo wa kazi, toka, achia uwezo wa utendaji, toka, achia uwezo wa ufanisi, toka, achia uwezo wa akili, toka, achia uwezo wa ufahamu, toka, achia uwezo wa maarifa, toka, achia uwezo wa maamuzi, toka, achia uwezo wa matarajio. Kwa jina la Yesu Kristo, maisha yangu hayatasimamiwa na mabaya, hayatasimamiwa na mabaya. Naondoa kila ajenda ya mabaya katika maamuzi. Maamuzi yangu siku ya leo hayatasimamiwa na mabaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu Baba, ninaomba uongozi wako usimamie siku yetu ya leo, na chochote utakachokifanya siku ya leo katika jina la Yesu kiongozwe na wewe, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Mungu Baba, ninapoianza siku, natangaza siku ya leo utaongozwa na ajenda za ushindi kwa jina la Yesu, na hautaongozwa na ajenda za kushindwa, roho za kushindwa, roho za kushindwa zilizoshikamanishwa na maisha yetu. Toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yetu, toka, achia hatima yetu, toka, achia uwezo wetu, toka, achia utendaji wetu, toka, achia ufanisi wetu, toka, achia akili zetu, toka, achia ufahamu wetu, toka, achia maarifa yetu, toka, achia maamuzi yetu, toka, achia matarajio yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kushindwa toka kwenye maisha, ajenda za kushindwa toka kwenye maisha, ajenda za hatima mbaya toka, toka kwa jina la Yesu. Ajenda za kushindwa kwenye uwezo toka, Ajenda za kushindwa kwenye utendaji, toka. Ajenda za kushindwa kwenye ufanisi, toka. Ajenda za kushindwa kwenye akili, toka. Ajenda za kushindwa kwenye maarifa, toka. Ajenda za kushindwa kwenye maamuzi chanya, toka. Ajenda za kushindwa kwenye matarajio, toka kwa jina la Yesu. Matarajio yangu, matarajio yetu siku ya leo sio kushindwa, ni kuweza. Sio kushindwa, ni kuweza. Sio kushindwa, ni kuweza. Sio kushindwa, ni kuweza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho inayoshindana na matarajio yetu, kwa jina la Yesu ninaipangua, ninaiharibu. Kwa jina la Yesu, kila nguvu inayoshindana kuharibu maisha, hatima, uwezo, utendaji, ufanisi, akili, ufahamu, maarifa, maamuzi, matarajio, hiyo nguvu haitaongoza maisha yetu kwa jina la Yesu. Nguvu ya mabaya hautasimamia ajenda ya siku kwa jina la Yesu. Nguvu ya kushindwa hautasimamia maisha yetu. Ajenda za kushindwa hautasimamia siku yetu, ratiba nzima, kazi zetu, biashara zetu, maendeleo yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Bwana, ninapoianza siku nakataa kuongozwa na ajenda za kufelishwa kwa jina la Yesu. Ajenda za kufelishwa kwenye maono, kwenye ndoto, toka, achia kwa jina la Yesu. Ajenda za kufelisha hatima, ajenda za kufelisha kazi, ajenda za kufelisha afya, ajenda za kufelisha watu kwenye kazi, toka, toka, achia maisha ya watu, achia hatima za watu, achia uwezo wa watu, achia utendaji wa watu, achia ufanisi wa watu, achia akili za watu, achia ufahamu wa watu, achia maarifa ya watu, achia maamuzi ya watu, achia matarajio ya watu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya uharibifu, nguvu ya kufelisha, nguvu ya uharibifu, nguvu ya kufelisha maono, nguvu ya kufelisha ndoto za watu, toka, achia, toka, achia. Hautaisimamia siku ya leo, alfajiri ya leo, kokote ulikopandwa usiku, kwa kujua na pasipo kujua, kokote ulikopandwa asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, ili uongoze maisha ya watu. Hakuna mtu atakayefanya kazi na roho za kushindwa na roho za uharibifu. Toka kwa jina la Yesu. Nguvu iliyomshikamanisha mtu usiku kufelisha, kuharibu, kufelisha, kuharibu, hautasimamia hatima ya mtu katika jina la Yesu. Achia maono ya watu, achia ndoto za watu, achia kwa jina la Yesu. Siku ya leo, maisha yetu hautaongozwa na roho za kufelishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu Baba, alfajiri ya leo, kila ajenda za kurudishwa nyuma, kila ajenda za mateso, kila ajenda za vilio, kila ajenda za huzuni, kila ajenda za uzushi, kila ajenda za kutokuwa na maendeleo chanya, kila ajenda za kutokuwa na hatima bora, kila ajenda za kutokuwa na uwezo bora, kila ajenda za kuzuia utendaji bora, ufanisi bora, akili bora, ufahamu bora, maarifa bora, maamuzi bora, matarajio bora, hizo ajenda hazitafanya kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia kila ajenda ya kurudishwa nyuma, toka, achia, toka, achia kila ajenda ya mateso, toka, achia uliokabidhiwa siku ya leo ili uiongoze kwenye mateso, toka, achia, toka, achia. Siku ya leo hatutatembea kwenye mateso, hatutatembea kwenye kuchanganyikiwa, hatutatembea kwenye kuchanganyikiwa, hatutatembea kwenye kuchanganyikiwa. Kwa jina la Yesu, nguvu ya kuchanganyikiwa, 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 tunaipangua, tunaiharibu, tunaichanganya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alfajiri ya leo tunapangua kila nguvu za mateso, za vilio, za kuchanganywa kwa jina la Yesu. Hatutaanza siku na kuchanganyikiwa, hatutaanza siku na huzuni, hatutaanza siku na vilio, hatutaanza siku na kuchoka, na udhaifu, na magonjwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu Baba, alfajiri ya leo naikabidhi mikononi mwako, uiongoze, uilinde na kuitunza, ukaifanye iwe siku ya ushindi, baraka, mafanikio tele kwa jina la Yesu. Ibebe ulinzi wako, ibebe nguvu zako, ibebe uwezo wako, ibebe mamlaka yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ibebe uwezo wako, ibebe nguvu zako, ibebe nguvu zako, ibebe ulinzi wako kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu siku ya leo itaongozwa na wewe. Tutaenda kazini salama, tutarudi salama. Kila mmoja kwenye ratiba yake ataenda salama na atarudi salama. Kila mmoja kwenye mizunguko yake ataenda salama na atarudi salama. Nakushukuru Bwana kwa sababu umefanya, umetenda na umefanya sawa sawa na mapenzi yako. Ninaamini kwamba ajenda za uharibifu sio sehemu yetu na zitasimamia siku yetu. Imekuwa hivyo kama nilivyoomba. Kiri, amini, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe siku ya baraka na siku yako haitasimamiwa na ajenda za uharibifu. Imekuwa kwako hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yetu. Amen.
Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa